Abduction, kifo na kubebwa juujuu kaa shukiwa, na sisi ndio tuliweka hapo na mlituvalisha ngozi nyeusi. Nashangaa mkipita mashinani mkiambia vijana tafuta kerepi na document wape job. Tukikuja ofisi tunakutana sura za nyani. Sina job, KRA nalipia nini? Msame amechukua loan mnamtax, anaweka investment mnamtax. Tax ni ya nini? Mnaingia parliament na magari za Ford, gari free, fuel free, consumption mnaelewa. Any contract sio sisi, it's you. Yani job to job. Leaders wacha ufala, amna tuona sisi ndo wajinga. Hiyo finance bill ingepita tungejuta, na tukijaribu kusema anything mnataka kutumada, but no retreat, no surrender. Siwezi buy bread na mia while politician wameiba milioni za pesa. Gen Z tunaumia kwa ground, although nyinyi mko Mangweni mnakata makali na chesa. Chini ya maji Kanjo ana tax msako na stoka dhao hadi jamaa ameshindwa kupanda taxi na Kanjo hawaandiki risiti zote, mradi pia upite Mangweni wakate changa ya 30. Dear leaders, yani young generation hatuwezi sema kitu juu abduction imekuwa juu na abortion pia imekuwa juu
Eh.
yani
Eh.
Makata mai.
Namna gani, namna gani?
Okay. Yani young generation hatuwezi sema kitu juu abduction imekuwa juu na abortion pia imekuwa juu juu budget imekuwa nzito kama jina la kwanza la rais. Na fahali wawili wakipigana slaps kwa State House kaa kifaru. Gen Z ndio tunaumia kwa ground. Yaani hii Kenya siku hizi ukitaka job lazima ukuwe na job juu talent ni yako na wanataka ulipie. I say nikipata politician ni wachapie version kali, wananiambia kijana pull up your socks yeti na kanyaga chini. Yaani amwe support mtoyo maskini kabla mja support mtoyo wa governor. That's why mamangu aliniambia sauti ya maskini haiwezi enda mbali. So mwanangu jikaze ili uweze kusikilizwa na kuheshimiwa. Oh mami, where you are. I salute you. Tuliinua sauti mkatufinyilia kwa ukuta mkatutema. And I know that mtu ukikatika utachipuka tena. 2027 mtarudi tena. And my son called Alpha Bahati Wafula. 2027 Alpha watakuwa wamegrow na watakuwa wanapiga siasa na mitambo ya Omega mwanzo hadi mwisho. Unity sio need but we need peace. Hata ikiwa ni juu peace of mind ya Gen Z mlishaua wakati wa maandamano na hakuna jicho la nchi. Na nikisema niambie jicho la tatu mnasema nishapotea, lakini nimeshindwa kuachilia wafungwa wako innocent, sijui ni kwa nini.
Hey.
Road ya 7 kilometers na Magomara mna 24 million.
Hatari hiyo.
Moja Kanje imejengwa na 14 million. Mmoja wa Kosia ameshindwa kulipa bili ya 50K, sijui ni kwa nini.
Hey. Ah.
Toyali pass paper ameshindwa kujoin KU. Okay. Ndio lipita pepo kapata alama ya A na B, lakini mambo kwa ground ni different.
Noma hiyo.
Politician wamekuwa makateli wa kila aina, wakipiga propaganda za uongo.
Aha. Aha.
George kwa bursary, health loan na scholarship.
Aha.
5K ni kwa maskini, 50K ni kwa rich. Yaani Kenya siku hizi imekuwa corrupt hadi mtoi mwenye ako kwa tumbo ako corrupted.
Hey.
Ukipanda mathree ya zetu wanakwambia chunga Mkenya. Graduate na dropout ni same. Different ni kizungu. Payslip na result slip ni same. Different payslip iko na madeni una.